Mtazamaji wa Clever Online Media, karibu. Tupo katika kata ya Itende ambapo leo hii tumeweza kukita kambi hapa kwa ajili ya kuweza kutazama mradi wa shule ya Dr. Tulia. Shule hii imejengwa kwa kushirikiana na nguvu za wananchi, lakini vile vile kwa fedha iliyotoka kwa mkononi mwa mbunge mwenyewe Dr. Tulia. Lakini kubwa zaidi tunataka tutazame majengo ambayo yamejengwa kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtoto wa kike. Haya nayazungumzia mabweni au hosteli za mtoto wa kike ambazo zinajengwa katika eneo hili, na kwa taarifa tu ni kwamba zimeweza kufikia asilimia 97. Je, swala hili likoje? Lakini vile vile lini litakiwa ziwe tayari? Kwa nini mpaka sasa hivi bado kumekuwa kuna kusuasua? Lakini kubwa zaidi ni kuweza kutazama namna ambavyo wazazi na walezi wa eneo hili wao wanachukuliaje swala hili la kujengwa kwa mabweni haya, lakini vile vile walimu wao wanazungumzaje kuhusiana na changamoto ambazo zimekuwa zikitokea kwa watoto wa kike pale wanapokuwepo shuleni. Ni kwa namna gani wao wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watoto wanaokuwepo katika hosteli hizi hawakutani na vishawishi au changamoto, vikwazo kwa walimu wao. Lakini vile vile diwani, ushirikiano wake na wananchi ukoje kwa ujumla wake? Ambatana nami uweze kufahamu swala hili kwa undani likoje.
Jina naitwa Tusaje Joshua Mwakabana, nipo natokea mtaa wa Inyala, kata ya Itende. Nafurahi sana kwa mfumo ulioletwa wa mabweni, kwa sababu watoto wetu pia walikuwa wanapata changamoto njiani. Kuna wengine wanaweza kubakwa, lakini wengine wanaweza kuchelewa kufika shuleni kwa muda mwafaka, lakini wakiwepo kwenye mabweni wanaweza kusoma kwa usahihi, pia kujisomea jioni, tofauti na wakiwepo nyumbani, wazazi tunawatuma kazi nyingi, kwa hiyo wanashindwa kusoma kwa usahihi. Watoto imefika mahali wamekutana njiani na vijana wavuta bangi, wamebakwa au wengine wamechelewa, wamenyang'anywa vitu vyao vya shule. Kwa hiyo ni changamoto nyingi tu zinatokea.
Mimi naitwa Leonard Morris Langila, kata ya Itende. Tija ipo kwa sababu mabweni faida yake kuu ambayo mimi naiona, kwanza mtoto anaweza kasoma kwa muda wowote ambao anataka, na hata yani udhibiti wa mabinti unakuwa ni mkubwa wakiwa bwenini. Mimi ndicho ninachofahamu kwamba tofauti na wale anatoka nyumbani anakwenda shuleni, njiani kunakuwa na disturbance kubwa. Akiwa bwenini kwa kweli anakuwa na muda mzuri sana wa kusoma akiwa amerelax. Sisi awali wanafunzi walikuwa wanasoma ama wanetu walikuwa wanasoma hapo ng'ambo kuvuka mto. Sasa kuna itokea tukio moja, kijana mmoja akawa anazuia mabinti njiani. Kwa tulimkuta na tukamdhibiti. Kwa kisa hicho kinanisababisha niamini kabisa kwamba mabweni inaweza ikawa ni ukombozi. Kweli mimi ninachoamini, kuna walimu wa aina mbili. Kuna walimu wale ambao wana uwito kabisa wa kazi ya ualimu, na kuna walimu ambao wamekosa ajira wakaona wakimbilie kwenye ualimu. Hao ndio wale ambao unakuta wana matukio mabaya kwa wanafunzi. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini yule mwalimu mwenye wito hasa kiukweli hawezi akafanya mambo ya kijinga. Cha kuwa si walimu, pengine ninachodhani mimi, katika shule nzima walimu wanaweza kawa labda 20 au 15, mwalimu mmoja tu akawa na sifa mbaya. Kwa hiyo ni rahisi wale wenzake, walimu wenzake kumdhibiti huyo mwalimu. Yaani walimu wenyewe wawe msaada.
Naitwa Lusekelo Ambilikile Mwakibibi, ni mkazi wa kata Itende. Katika jamii yangu yale mabweni yatasaidia watoto wasizurure mtaani, na pia usalama zaidi kwa watoto, na hata shule pia itakuwa na kiwango cha juu. Masuala mazima ya ujenzi, kwa mimi kama mwananchi, na mimi pia nimechangia ile shule.
Kwa namna gani?
Kuna madarasa kama mawili pale, sio madarasa, majengo kama mawili yenye vyumba vya madarasa viwili viwili, yale ni nguvu ya wananchi.
Majina naitwa Zena Watson Kaweka, mkazi wa kata ya Itende, mtaa wa Itende Kati. Tukasema mabweni yana faida kwa watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike huwa wanakuwa na changamoto nyingi sana wanapotoka manyumbani, wanaenda shule, kurudi.
Changamoto ni nyingi, unaweza ukapita njiani, vishawishi ni vingi. Kwa hiyo mabweni yanawasaidia watoto wa kike kupunguza baadhi ya changamoto. Pia watoto wa kike wanaweza wakawa na uelewa mkubwa kutokana na kuishi kwenye mabweni, kwa sababu wanakuwa wamepunguza baadhi ya majukumu wanapofika manyumbani. Manyumbani kunakuwa na kazi nyingi, kwa hiyo muda wa masomo unakuwa unapungua. Lakini wanapokuwa wanakaa kwenye mabweni wanaongeza muda wa kusoma.
Kwa majina naitwa Morris Julius, nakaa mtaa wa Inyala. Jambo zuri, lakini kidogo imekuja kunishangaza kwamba kwa nini yamewekwa ya wanawake tu, kati pale kuna watoto wa kiume na wa kike. Hapo kidogo nashindwa kuelewa kidogo, ila ni jambo zuri, afu ni jambo la heri.
Kwa majina naitwa Andrea Mwambubile Mtawa. Uwepo wa mabweni katika shule ya Tulia Sekondari ni mzuri. Ni mzuri kwa sababu gani? Lengo kubwa ni kwa ajili ya kwamba watoto wawe katika mazingira yaliyokuwa mazuri, mazingira ambayo yapo karibu na shule, kuwaepusha changamoto mbalimbali wanazoweza kukumbana nazo, hasa watoto wa kike. Mimi kama mimi sijafanyiwa, lakini jirani yangu anapofanyiwa ni mimi kama nimefanyiwa, kwa sababu ni familia yangu pia. Kwa hiyo vitendo vya ukatili hivyo vipo, na kama vipo vinachangia pia kutokana na umbali wa shule na kukosekana pia kwa mabweni. Kumbe basi kuwepo kwa mabweni hayo kunasaidia kwamba watoto wajisikie wapo karibu na shuleni. Japo changamoto zingine zinaweza zikatokana pale pale shuleni. Zinatokanaje pale pale shuleni? Kutokana na walimu wenyewe kuwapenda mabinti na kadhalika, na kuwapa adhabu ambazo hazistahili, kwa sababu tu kwamba mara nyingine alimpenda binti, lakini mwisho wake hajamtimizia kile anachokihitaji. Hivyo basi anaanza kumwadhibu mwanafunzi yule wa kike au kumpa adhabu tofauti ambayo hata yule mwanafunzi wa kike anaweza akajifanya mpaka akashindwa namna hata ya kusoma masomo yake pale shuleni. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi naiona kwamba changamoto za unyanyasaji zipo katika mazingira tofauti tofauti, iwe shuleni, iwe majumbani mwetu na sehemu zingine kadiri jinsi ya wanafunzi. Nianze labda na walimu. Walimu kwa sababu wameenda pale kufundisha, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba natoa elimu yake. Lakini kuna aina pia ya walimu. Walimu ambao tayari umri wao umeenda na walimu ambao ni vijana, na unakuta binti tayari na umri mkubwa, labda anahitaji kuoa. Basi kumbe ningemuomba kwamba huyo mwalimu ambaye anahitaji kumuoa huyo binti, basi ni vema zaidi akatulia akasubiri yule mwanafunzi amalize elimu yake ndipo amuoe, lakini kuliko kumpa changamoto akiwa shuleni. Kwa namna hiyo anamfifisha kielimu, na pia hata waza yale masomo anayofundishwa, atawaza yule ya mwalimu namna anavyomhitaji. Kumbe basi ningeomba tuanze kwa walimu. Kwa wananchi, sisi hasa ambao tupo karibu, tuwe tayari kuwasaidia wale mabinti na pia walimu kushauriana nao changamoto wanazoweza kukumbana nazo pale shuleni, ili na wenyewe wajisikie kwamba wapo kwa ajili ya kutoa elimu.
Naitwa Mwalimu Edward Chaula, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Dr. Tulia Ackson ambayo iko hapa kata ya Itende, jiji la Mbeya. Mabweni yatakuwa na mchango mkubwa sana katika ufanisi wa kitaaluma kwa wanafunzi wetu kwa ujumla, kwa sababu yatawapa muda mwingi watoto kubaki shuleni na kupata muda mrefu wa kuweza kujisomea, tofauti na ilivyo sasa ambapo wanapotokea majumbani kwao wengi wanakuwa wanapewa shughuli nyingi za nyumbani na wanapata muda mfupi sana wa kujisomea, na muda mwingi unapotea katika kutembea umbali mrefu kutoka majumbani kwao kuja shuleni na kutoka shuleni kurudi nyumbani. Kwa hiyo huu umbali unawasababishia watoto kuwa na uchovu, na hivyo wakifika nyumbani wanashindwa kutekeleza kikamilifu ratiba yao kujisomea wanapokuwa mazingira ya nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa uwepo wa bweni mahali hapa kutawasaidia kuwafanya wao wanapokuwepo shule wanakuwa na vile vipindi vya kujisomea wakati wa usiku, lakini pia usalama unakuwa ni mkubwa zaidi na wanakuwa na nafasi kubwa ya kuconcentrate zaidi katika masomo kuliko vitu ambavyo havihusiani na mambo ya masomo. Lakini pia uangalizi kwao unakuwa ni wa jirani zaidi na kupata msaada wa walimu kwa jirani zaidi tofauti na wanapokuwa majumbani kwao.
Naam, kumekuwa kuna changamoto za ukatili kwa wanafunzi wawapo mashuleni. Kwa ufupi tu unaweza ukatupitisha labda ninyi kwa namna gani mmeweza kujipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha baina ya walimu na wanafunzi ambao watakuwepo katika eneo hili watakuwa salama salmini.
Okay, tunashukuru. Katika shule yetu tumejaribu kuweka mfumo ambao unawapa nafasi wanafunzi kuweza kueleza au kusema Na kuibua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili ikiwa ni baina yao au baina ya wao wanafunzi na walimu katika kuishi pamoja, kwamba kama kuna jambo ambalo linatokea kwa upande wa walimu kwenda kwa wanafunzi inaonekana sio rafiki na ni tatizo, basi waweze kusema kwa namna ambayo tumeweka sasa hivi sanduku la maoni ambalo liko kuwekwa, kwa sababu shule yetu ilikuwa tunaanza kwa ujenzi ulikuwa unaenda, kwa sababu unakamilika sasa hivi, ni vitu ambavyo viko tayari, tutaliweka hapo ambapo sasa kila mwanafunzi ambaye anahisi na changamoto yoyote anahitaji kuelezea, kusema awe huru, basi atakuwa anaandika anaweka kwenye ile sanduku la maoni. Lakini pia tuna mfumo wa ile tunasema vikao vya madarasa ambao huwa inafanyika kila mwezi, ambao hivyo vikao vya madarasa huwa vinafanyika, wanakuwa na mwenyekiti wao na katibu wao, ambapo wao wanapewa daftari maalum ambapo lile wanajaribu kuelezea changamoto mbalimbali na kupata maoni mbalimbali, pia wanataka shule iendeshwe kwa namna gani. Kama kuna wazo lolote la kufanya ili kuboresha shule sawa, lakini kama kuna changamoto ambayo ipo imekuwa ni kero kwao, basi wanaandika mle. Na hivi vikao wanajisimamia wenyewe, hawawi na mwalimu wa darasa. Mwalimu wa darasa anakuwa ni nje, anakuwa mbali kabisa. Tumefanya huo utaratibu ili sasa kila mkondo wanajaribu kuzungumza wao wana changamoto gani na wanaandika zile changamoto, baadaye daftari zinakusanywa, anapewa mkuu wa shule, na mkuu wa shule kwa kushirikiana na viongozi wake, wasaidizi wake, wanapitia zile daftari na kuweza kuangalia kuna changamoto gani ambazo zimewasilishwa kwenye vikao vile na kuna maombi gani ambayo yapo, na kama kuna jambo ambalo pengine wameona ni zuri linatakiwa kuendelezwa, basi wanajadili na kuangalia kama ni changamoto watatue kwa namna gani, na kama kuna mapendekezo ya namna bora ya kuboresha jambo fulani, basi linachukuliwa na kuzingatiwa namna ya kulitekeleza. Lakini pia tuna clubs mbalimbali zipo hapa, tuna clubs za TAKUKURU na tuna clubs nyingine mbalimbali ambazo kwa mfano za FEMA ambazo tunategemea kualika hawa watu waje, kwa sababu ndio tunaanza sasa. Tulikuwa na kundi dogo sana, lakini sasa hivi tumeanza kupata kundi kubwa la wanafunzi karibu 200 sasa. Kwa hiyo tunataka kuanza kufanya kualika hao waje ili waweze kutoa elimu kwa hawa watoto na ili waweze kujieleza kwa mambo mbalimbali yanayokuwepo, ili wasikae kimya wanapopata jambo lolote, changamoto yoyote, kuna ukatili unaotakiwa kufanyika au kuna kitu ambacho sio cha kawaida katika maisha ya bweni watakapokuwepo, wapate nafasi ya kuweza kusema. Lakini pia pamoja na hilo ni kwamba kwa mfano watoto wa kike wanapokuwa na shida kwenye ofisi wakati wa vipindi au sio wakati wa vipindi, basi tumependekeza sana wawe wanakwenda, asiende mmoja, kama ni kwa mwalimu mmoja, hata kama anakosa anafanya nini, basi angalau aweze kwenda na wenzake wawili watatu, wawe ni shahidi wa namna ambayo imetokea. Lakini kwa walimu wetu pia tumeshauriana na kuweka utaratibu kwamba kunapotokea kosa lolote ambalo ni la mwanafunzi, basi asishughulike mwalimu peke yake. Kikubwa ni kwamba aweze kushirikiana na walimu wenzake, kamati nzima ya nidhamu ambayo inakuwa ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ambayo ni makamu mkuu wa shule. Kwa shule yetu mara kwa mara tumekuwa tukiongea na uongozi wa ODC ambao ndio walezi wetu kujaribu kutoa elimu hasa kwa wazazi, kwa sababu hili swala la ukatili na mambo mengine hayaanzii hapa kwa sasa hivi, yako katika level ya familia pia. Kwa hiyo waweze kutoa elimu hata katika mikutano yao ya hadhara wanapokuwa huko, ili kuweza kutusaidia wanapokuja huku, basi watoto wajue ukatili, wasiusikie tu shuleni, wajue ni tatizo ambalo ni janga ambalo lipo linaanzia katika level ya familia, na pia waweze kujiepuka. Wanavyoweza kujiepuka majumbani, na ndivyo hivyo wanapokuja hapa itawapa nafasi zaidi ya kuweza kujikinga na kuliripoti kwa namna gani.
Kwa majina ninaitwa Sovela Cosmas Sovela. Ninazungumza kama fundi mkuu wa ujenzi wa bweni la wasichana shule ya sekondari ya Tulia, Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jiji la Mbeya na mheshimiwa spika wa bunge la Tanzania. Kwa hiyo nimekuwepo tangu mwezi wa kwanza tulipoanza kujenga jengo hili hapa. Tulienda vizuri sana mwanzoni kwa kasi kabisa, lakini baadaye ikaonekana material zimekuwa shida, lakini kilichopelekea kikubwa sana ni malipo. Malipo yamekuwa yakichelewesha sana sana, sio kidogo, kitu ambacho hicho kilipelekea pia hata kwenda kwa kusuasua. Lakini kutoka hapo tunashukuru kwamba tumekwenda vizuri, material sasa hivi zinakuja, na asante kwamba hata malipo yana kidogo yanaenda kwa wakati, japo kwa kusukumwa. Naona kwa kusukumwa, maana ukilalamika kwa wakubwa na wao wanaenda juu, lakini tunaona at least afadhali kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na jengo lilipofikia sasa hivi hapa lina asilimia karibu 97 hivi, zimebaki tatu tu ambayo ni floor, kumalizia floor na kufunga milango, basi tuweze kukabidhi jengo. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kwenye ujenzi tumezingatia sana watu wa muhimu sana, Muhimu sana hasa walemavu, ndugu zetu walemavu ambao shida inakuwa kwenye viungo, lakini tumezingatia sana hilo. Kwenye lamps tumehakikisha tumeweka sehemu ya kupitia ndugu zetu ambao ni wa matumizi maalum ambao ni walemavu. Lakini hata ukiingia kwenye vioo na mabafu tumezingatia pia wana vioo vyao maalum. Ramani imeonyesha kabisa kwamba lazima wawe na sehemu maalum ambayo wanaweza kutumia walemavu. Kwa kuna choo cha walemavu, bafu la walemavu, lakini pia na vioo vya wengine ambao wana viungo vya kawaida. Kwa katika hilo mwandishi, tunashukuru sana kwa serikali ambayo imeleta mradi kwenye eneo hili la Itende.
Kwa majina anaitwa Julius Malongo Mendagalalile Mbenya, Mheshimiwa diwani wa kata ya Itende.
Naam, kwanza tuweze kufahamu Mheshimiwa Diwani, kwa jengo hili au ambalo ni bweni kwa ajili ya watoto wa kike, mpaka sasa hivi limechukua muda gani hadi kufikia hatua hii ya hapa tunapoliona?
Naam. Mpaka sasa hivi limechukua miezi 5.5 kufikia tarehe ya leo, kwa sababu tarehe ya leo ndio walioanzia kujenga.
Okay. Na kwa ujumla wake limegharimu takriban kama shingapi hivi, na matarajio mpaka likamilike litagharimu shingapi?
Labda tu nijibie kwa ujumla wake data za moja kwa moja, kwa sababu matumizi yapo ni ya kila siku. Mpaka hapa tulipo, kama unavyoona, wanaendelea na ujenzi na nini, lakini jumla ya fedha ambayo litagharimu hili jengo ni milioni 142.
Na kitu gani hasa ambacho kimepelekea, kuna changamoto amezizungumza fundi kuhusiana na namna ya kuchelewa kwa jengo hili ambazo amezieleza, mojawapo sababu ikiwepo kutokupatikana kwa matilio kwa wakati, lakini vile vile kucheleweshwa kwa malipo.
Okay. Kwanza, cha kwanza kabisa ambacho kimechelewesha jengo hili kufikia kulimaliza kwa muda ambao tulikuwa tumekubaliana, ijapo hayuko nje ya wakati, ni miundombinu, kwamba barabara ya kutoka njia panda kuja kata ya Itende ni barabara mbovu, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukapepesa macho kuvielezea, lakini kwa upande wa barabara tuzungumze kiuhalisia kwamba changamoto kubwa ni miundombinu ndio imemfanya fundi achelewe kukamilisha kwa wakati ambao mkataba ulikuwa unasema. Lakini hata hivi ilishatolewa taarifa ya kwa nini walichelewa na serikali ikaamini hayo ambayo yalielezwa na fundi, kwa sababu nao wanajua kabisa kwamba miundombinu ni mibovu, hasa barabara yetu ukiiona, na nafikiri na hata mwenyewe umekuwa shahidi. Barabara kwa kweli kwa kata ya Itende ni changamoto. Kwa kawaida lilikuwa likabidhiwe hili jengo mwezi wa 6 tarehe 30, lakini kwa sasa tunatarajia kwamba huyu bwana atatukabidhi jengo hili tarehe 30 ya mwezi wa 7. Ndio makubaliano jinsi yalivyo. Kwamba changamoto ya malipo, malengo ya serikali yoyote au ya kiongozi yoyote mwadilifu huwaga hafikiri kumchelewesha fundi au mtu aliyefanya kazi. Changamoto ni kwamba kama unavyojua kwenye mifumo ya serikali hizi fedha zinatembea kwenye mifumo, lakini pia fedha hii inatoka serikali kuu moja kwa moja, haitoki kwenye halmashauri ya jiji. Lakini jitihada zinazofanywa na mbunge wetu Tulia Ackson Mwansasu zinapelekea changamoto hizi kutokuwa kubwa kama alivyokiri fundi mwenyewe. Mara baada ya mifumo kukaa sawa na serikali kuu, kwa sababu ndio wasimamizi wakuu, sasa hivi changamoto kwa fundi hazipo za malipo, tunakwenda sambamba na yeye, na mbunge wetu amekuwa akikumbusha. Hata leo asubuhi ya leo tumetoka kuwasiliana naye akituahidi kabisa kwamba kila kitu kinakwenda sawa, lakini mkurugenzi, meya, wakuu wa idara, wa sekta mbalimbali tumeendelea kushirikiana nao katika hili kuhakikisha hili jengo linaisha kwa wakati.
Na ukiwa wewe diwani kwa kata hii, mwakilishi wa wananchi, kwa namna moja au nyingine, ni kwa namna gani mmekuwa mkishirikiana na wananchi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jengo hili linasimama kwa wakati?
Kwa kweli wananchi wa kata ya Itende wamekuwa ni wananchi wazalendo sana, wananchi wafia maendeleo na mikutano mbalimbali ya kuhakikisha hii shule inakuwa sawasawa kama vile serikali kuu ilivyokusudia kwamba inaisha kwa wakati. Kwa ujumla wananchi hawako kinyume na serikali yao. Mimi la kusisitiza na la kumuomba fundi ni kwamba haya ambayo ametoka kuyasema hapa hayaishi hayo, na sisi kama serikali tutahakikisha tunatoa ushirikiano mkubwa wa kutokumkwamisha kwa hizo asilimia alizosema kwamba hili jengo linaisha kwa wakati na stahiki yake anaipata kwa wakati. Lakini kabla sijasema kwamba mwisho kabisa niwapongeze tu na kuwashukuru wananchi kwa namna ambavyo wanatoa ushirikiano kwa sisi viongozi wao na kwa serikali yao. Waendelee kutuamini, waendelee kumwamini mbunge, waendelee kumwamini rais ambaye ni rais wa Chama cha Mapinduzi. Ilani itatekelezwa kwa vitendo na si kwa propaganda. Tuseme tu kama mwandishi wa habari, panapohitaji kutukosoa mtukosoe, panapohitaji kutushauri mtushauri, badala ya kushambuliana. Sisi tuko pamoja na nyinyi na hatutawaacha, tutaendelea kuwatumia kwa sababu na nyinyi ni sehemu yenu na nyinyi ni wananchi wenzetu.